Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwanza kabla hatujaanza niombe msamaha kuchelewa kuanza ili darasa, lakini si kwa mahitaji matarajio yetu. Sijui kumetokea nini leo, taa zimeungua, mashine hazitaki kufanya kazi, sauti hazitaki kupokea, kamera hazikubali, hatujui kumetokea ikhtilafu gani, lakini ndio hali ya kawaida ulimwenguni, mambo mara tu hubadilika moja kwa moja. Ni kawaida kabla hatujaanza darasa twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, wagonjwa wape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye haja Mwenyezi Mungu akidhie haja zao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awatatulie dhiki zao, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, wamezokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, hatuna dhiki, hatuna dhulma ya mtu, hatuna deni la mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Tulimaliza kuelezea sunna za ndani ya swala, sunna ambazo kwamba zatakiwa zifanywe ndani ya swala. Leo tutazungumzia sunna ambazo kwamba zatakiwa zifanywe tukiwa nje ya swala. Ni sunna, lakini sehemu yake ya kuzifanya sunna kama hizi ni wakati ukimaliza kuswali. Kwa hiyo ukimaliza kuswali kuna mambo ni sunna ufanye. Na kabla sijaingia hapa, napenda kuwaarifisha watu. Kuna watu wengi wakimaliza kuswali swala ya faradhi anainuka kuswali sunna. Hebu nisikiliza, sunna ukimaliza kuswali ni kufanya nini? Je, tukimaliza tu kuswali twatakiwa tuinuke kuswali? Kama ni adhuhuri ni swali baadia, kama ni magharibi ni swali baadia, kama ni isha ni swali baadia, au natakiwa nifanye nini? Wengi hukimbilia kuswali sunna wakawata sunna. Si sunna baada ya sunna mubasharatan, nieleweke vizuri, si sunna baada ya kumaliza faradhi tu uanze kuswali sunna, bali ni sunna baada ya kumaliza faradhi tu ulete hizi sunna. Ya kwanza al-istighfaru thalathan. Ukimaliza tu kuswali yatakiwa useme astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Swala yoyote ya faradhi ukimaliza kuswali yatakiwa ulete astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara tatu. Ila swala ya alfajiri na swala ya magharibi nitakuelezea utaleta kitu gani. Lakini swala adhuhuri, alasiri, isha, ukimaliza tu kuswali yatakiwa useme astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kisha yatakiwa upanguse uso wako namna hii hivi. Yoyote anayeswali popote, ukimaliza kuswali, si sunna ndani ya swala mtu kupangusa uso, kufuta uso, yani si sunna. Lakini ukimaliza tu immediately ile assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, astaghfirullah, na huku wafuta mkono namna hii, astaghfirullah, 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 huku wasema ashhadu an la ilaha illa huwa arrahmanur rahim, Allahumma adhhib anni alhamma wal hazan. Baada ya astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah tatu, wapangusa mkono hivi, huku ukisema ashhadu an la ilaha illa huwa arrahmanur rahim, Allahumma adhhib anni alhamma wal hazan. Baada ya kusema maneno kama hayo, ndio utaanza sasa Allahumma anta salam wa minka salam fahayyina rabbana bisalam wa adkhilna daraka dara salam tabarakta wa ta'alaita ya dhal jalali wal ikram. Baada ya kumaliza kusema maneno kama haya, utasema Allahumma la mani'a lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta wala radda lima qadaita Wala yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu. Ukishakumaliza kusema maneno haya, utaleta tena Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukurika wa husni ibadatika. Ukimaliza kuleta maneno kama haya, utasoma Ayatul Kursi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema yoyote anayeswali kisha akasoma Ayatul Kursi dubura kulli sala, baada ya kila swala ya faradhi, haimkatazi yeye kuingia peponi ila kifo. Yani pepo ya kusubiri wewe ufe tu. Kwa sababu gani? Kwa sababu umesoma Ayatul Kursi baada ya swala. Angalia bado kuswali sunna. Hujaambiwa swali sunna. Mwanzo sunna ni kuleta hizi adhkari. Lakini utakuta kuna watu kwa kutosoma na kwa kuwa hawana elimu na ati wakimbia wasionekane wameswali kwenye msikiti ambao kwamba pengine waleta adhkari kwa sauti, asionekane na yeye waleta dhikri, mbio mbio amesimama Allahu Akbar. Wewe wakhalifu sunna, sunna gani wewe waswali na wewe wakhalifu sunna? Wewe wataka kufanya sunna, subiri, usilete, usitoe sauti yako. Kuna watu wana kama kutamka dhikri kwa sauti ni haramu, ni madhambi. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani jamanini atuambia la yuhibbu Allahu al-jahra bisui min alqawli, Mungu hataki neno baya tu lijihirishe. Neno lolote zuri tumeruhusiwa tutoe sauti. Kwa hiyo sunna baada ya kuswali faradhi ni kuleta adhkari, sio kuinuka kuswali baadia. Hakuna kitabu hata kimoja sema ukimaliza kuswali ni sunna utarakaya. Ukimaliza kuleta adhkari, kisha baada ya kusoma Ayatul Kursi utaleta subhanallah mara 33, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Kisha utasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema man sabbaha lillahi, yoyote atakayesema subhanallah 33 wa hamidallaha, na akamhimidi Mwenyezi Mungu 33, wa kabbara Allah, akasema Allahu akbar 33, 33, thumma qala tamama almia, kisha akasema ya kukamilisha 100, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir ghufirat khatayahu wa in kanat mithla zabadil bahri, atasamehewa madhambi yake hata yakawa ni mingi kwa kiasi cha mfano wa mapovu ya baharini. Yale mapovu yale madhambi yako ni mingi. Angalia bahari, mawimbi yake ni kiasi gani? Yale mapovu yanayopatikana kupitia yale mawimbi ni kiasi gani? Wewe utasamehewa zile dhambi zako. Bado hatujamaliza adhkari. Ukimaliza kuleta hizo, ni sunna useme astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayy alqayyum wa atubu ilayh. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa sallam asema mwenye kusema mara tatu astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayy au illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh, waweza kuleta kwa rafi na waweza kuleta kwa nasbi. Astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh. Zamani misikiti yote ilikuwa ikileta kwa sauti na watu wakawa wamehifadhi kwa kusikia, si kwa kusoma. Lakini siku hizi wamekuja watu, Mwenyezi Mungu atatuondolea fitna kama hii. Imekuwa ni balaa kuleta adhkari kwa sauti, imekuwa ni balaa kumtaja Mwenyezi Mungu kwa sauti, si balaa kutukanana kwa sauti. Subhanallah, yani kumtukana Muislamu mwenzake kwa sauti si balaa, lakini kumtaja Mwenyezi Mungu kwa sauti ni balaa. Mitihani hii imekuja nayo, watu kutofahamu dini, watu kutoelewa dini, watu kutoisoma sawa sawa dini. Wamekuwa, hebu mtu Muislamu mwenye imani kweli kisawasawa aweza kumwambia mtu usitoe sauti ukimtaja Mungu? Sasa tumtaje nani kwa sauti ikiwa si Mungu? Kumekuja baadhi ya hadithi Udhkuru llaha hatta yaqulu almunafiquna antum muraun, mtajeni Mwenyezi Mungu mpaka wanafiki waseme nyinyi mwapenda sana kujionesha, mwamtajataja sana Mungu. Ina maana wataka wasikiwe. Sasa ukimaliza kuleta zile subhanallah mara 33, kisha ukaleta alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, kisha ukakamilisha 100 la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, utaleta astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh mara tatu. Kisha ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la ilahan wahidan wa rabban shahidan wa nahnu lahu muslimun, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ilahan wahidan wa rabban shahidan wa nahnu lahu muslimun, mara tatu. Asema Mtume swalla sallam, mwenye kusema astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh mara tatu, ghufira lahu wa in kana, yani atasamehewa dhambi zake, wa in kana farra min azahaf, hata kama alikuwa amekimbia katika vita. Kukimbia katika vita ni katika madhambi makubwa. Basi wewe ukiwa umefanya dhambi kubwa na ukasema hii mara tatu tu baada ya swala, basi utasamehewa dhambi zako. Ama ikiwa ni swala ya alfajiri au swala ya magharibi, yatakiwa ukipiga salamu tu, lakini kwa sharti vile ulivyokaa wewe, ulikuwa tahiyatu umeikaa vipi, vile vile usibadilishe mguu kwenye kiti, kaa vile vile, usisimame. Ukasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir mara 10, ukaleta mara 10. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, mwenye kusema maneno haya baada ya swala magharibi na baada ya swala alfajiri, wa huwa thanin rijlaihi, na yeye amekunja miguu yake vile vile alivyokaa katika tahiyatu, basi atafutiwa dhambi, kutiba lahu ashru hasanatin, ataandikiwa mema 10, wa muhiya anhu ashru sayiatin, atafutiwa madhambi 10, wa rufia lahu ashru darajatin, na atainuliwa daraja 10 kwa Mwenyezi Mungu. Wa kana yaumuhu dhalika, na huwa ile siku yako, si umesema alfajiri, basi alfajiri mpaka magharibi, min kulli hirzin min kulli makruhin, utakuwa hifadhi na kila jambo baya, kila lile jambo baya wewe utahifadhika nalo. Wa hurisa min ashaitan, na utahifadhiwa na fitna ya shaitani. Walam yanbaghi lidhambi an yudrikahu fi dhalika alyawm, ukifanya dhambi yoyote makosa yake manake huwezi kufanya dhambi ukapata madhambi ila ukiwa utamshirikisha Mwenyezi Mungu. Manake shirki ya Mwenyezi Mungu tu peke yake haifuti uradi kama hunu, lakini dhambi yoyote yafuta uradi kama hunu. Yani ni maana Mwenyezi Mungu kukuprotect usifanye dhambi. Nini? We baada ya swala ya alfajiri na baada ya swala ya magharibi umesema la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Misikiti yetu yote zamani yalikileta haya kabla hawajaja hawa madajali wa kupinga watu wasilete adhkari kwa sauti. Sema we kwa siri kama waogopa kuleta kwa sauti. Baada ya kumaliza hayo utasema Allahumma ajirna minan nar mara saba. Allahumma ajirna minan nar, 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 Allahumma ajirna minan nar. Kila baada ya swala alfajiri na baada ya swala ya magharibi utahifadhiwa na mambo ya motoni kuanzia asubuhi mpaka magharibi, na ukiswali magharibi ukisema hizi utahifadhiwa kuanzia magharibi mpaka alfajiri tena. Kadhalika addu'a baada kulli salah, ni sunna kuomba baada ya kila swala ya faradhi. Swala ya faradhi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliulizwa, ya Rasulullah, ayu duai asma, ni dua gani yajibiwa haraka, yasikilizwa haraka? Sikiliza wewe ukimbiliao, ukimaliza kuswali watakutarakai. Sikiliza, una nafasi waipoteza. Sikiliza ndugu yangu, usiwe na haraka kukimbilia kuswali sunna. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aulizwa, ya Rasulullah, ayu duai asma, ni dua gani yasikilizwa zaidi, ni dua gani yajibiwa haraka zaidi? Akasema dubura kulli swala, baada ya kila swala ya faradhi dua yakubaliwa 100%. Sasa wewe wakimbilia nini? Wewe kitu gani kinachokuharakisha? Hayakusema baada ya swala ya sunna, baada ya swala ya faradhi. Kwa hiyo wewe ukiswali swala ya faradhi hukuomba, ukainuka ukaswali sunna, aloikosa ile nafasi ni nani? Nani alokukosesha nafasi kama hiyo? Usiwe na haraka kuswali baadia. Baadia bado nafasi yake iko. Muombe kwanza Mwenyezi Mungu kama una matatizo yako. Wa rafu lyadaini, ni sunna uinue mikono katika kuomba dua. Wa mashu bihima alwajha, ni sunna baada ya kumaliza dua. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Kwenye dua ni sunna tuinue mikono, ni sunna tumuhimidi Mwenyezi Mungu. Za kuswali, akimaliza kuswali akaleta hizi dua, hizi adhkari tumezielezea. Ukimaliza usiwe na haraka kuinuka kuswali, ni wakati wako wa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika kumuomba Mwenyezi Mungu ni sunna uinue mikono, alafu umuhimidi Mwenyezi Mungu. Nini maana kumuhimidi Mwenyezi Mungu? Mshukuru na umsifu Mwenyezi Mungu, apenda kusifiwa. Sema kama wajua Kiarabu, alhamdulillahi rabbil alamin, kisha umswalie Mtume, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Swala ile utakao kupenda. Kabla hujaomba dua, hakikisha vitu viwili kwenye dua, vitu viwili hakikisha. Dua yoyote wataka kumwombea mtu Mungu ampe mazuri, seme ya Rab, e Mola wetu, e Mola mwenye rehema, msifu hata kama Kiswahili, e Mola muumba mbingu na ardhi, na kuomba ewe Mola muumba mbingu na ardhi, mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuomba mpe fulani kadhaa, au na kuomba unipe mimi kadhaa. Msifu Mwenyezi Mungu, mswalie Mtume, kisha ndio uombe. Na ukimaliza kuomba mswalie Mtume, umsifu Mwenyezi Mungu. Ndipo pale sisi tukiomba utamwona mtu sema alhamdulillah rabbil alamin allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Namna hiyo. Birahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Safari moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimsikia mtu akiomba Mwenyezi Mungu, akamwambia sahaba, lau khutim laqubila duauhu, lau atakhatimisha dua yake itatakabaliwa. Yule sahaba akamwambia Mtume swalla sallam, kuhitimisha ni vipi? Akamwambia lau athna ala Allah wa salla alayya, lau atamsifu Mwenyezi Mungu na aniswalie mimi. Yule sahaba akaenda akamwambia yule mwenzake, bwana, waambiwa msifu Mwenyezi Mungu na umswalie Mtume, dua yako itatakabaliwa. Yule bwana akamsifu Mwenyezi Mungu akamswalia Mtume, dua yake ikatakabaliwa. Kwa hiyo ukitaka kuomba, inua mikono, anza alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kisha anza maombi yako, omba omba, ukimaliza sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Dua hairegeshwi. Dua ikipanda mbinguni huangaliwa umeomba kwa nia gani, lakini ile dua ikiwa ina swala ya Mtume, malaika mwanzo ina swala ya Mtume, malaika hawawezi kukataza swala mtume. Swala mtume lazima ipande. Ile swala mtume ikifunguliwa mlango na ile dua ya penya. Sasa dua juu kuna swala mtume, chini kuna swala mtume. Kwa hiyo ni sunna kuinua mikono, ni sunna kuleta alhamdulillahi kabla ya dua, kumswalia mtume kabla ya dua, na kumswalia mtume baada ya dua, na kuleta alhamdulillahi baada ya dua. Kadhalika almukthu fi musallahu hatta yaquma al-imam, Uzuri ubaki katika ile sehemu uloswali. Mwanzo ni sunna kunyanyuka, we ni imamu. Mumemaliza kuswali, mumemaliza kuleta adhkari, mumemaliza kuleta dua, wa kwanza kunyanyuka sunna ni imamu anyanyuke. Mwanzo yeye anyanyuke imamu, aondoke, kisha na sisi ndio tufuatilie baada yake yeye. Al-insirafu ila jihati hajatihi, na ukiondoka wewe atakwenda kulia au kushoto au mbele, nenda ile sehemu ulikuwa unataka wewe wende, ni uzuri. Haya ni mambo ambayo kwamba ni sunna twatakiwa tuyafanye baada ya swala. Ni sunna twatakiwa tuyafanye baada ya kila swala. Kila swala ya faradhi tuyafanye mambo kama haya, tusiache. Alafu kuna na mambo mengine hayakuthibiti kwa Mtume swalla sallam, lakini minal mujarrabati. Na katika kitu ambacho kwamba watu wamekosea siku hizi, unapoeleza dua fulani ni mujarabu, hukwambia dua ni ibada na alibada tawqifia. Dua ni ibada, adua alibada, maana tawqifia ni wewe usitakidi dua hii yatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haifai kusoma dua ukaitakidi yatoka kwa Mtume na haitoki kwa Mtume, lakini haimaanishi dua ikiwa hatoki kwa Mtume hufai kuileta wewe. Kuna vitu viwili watu hawavielewi, na tatizo ni kuna watu wapenda tu kupinga pinga kila kitu, haifai. Idadi, ukwambia kwa nini mlete dua, mseme dua mara kadhaa? Kwa nini kusema lete 41 41, umepata wapi hiyo kwa Mtume? Hii nini? Hii ni kuzua katika ibada. Sikiliza, dua ni ibada, idadi si ibada. Hakuna anaomwabudu Mwenyezi Mungu kwa idadi. Ha. Idadi sio ibada. Ibada ni ile dua, ile dhikri. Idadi sio ibada. Ibada ni ile dhikri yenyewe. Mimi sifai dua Mtume swalla sallam amesema tulete mara 3, mimi nikasema tulete mara 10. Sifai. Lakini mimi kuna dua nataka kuleta kwa mara 10, hasikukatazwa, kwa sababu katika dhikri tumeambiwa fadhkurullaha dhikran kathira, milioni, bilioni, trilioni, shirilioni, nililioni, wewe leta utakavyo wewe. Mimi siabudu kwa ile idadi. Kwa hiyo kuleta kwa idadi hakuna mwanachuoni asemao haifai. Hata Ibnul Qayyim katika kitabu chake Midraju Salikina, manake kuna watu ukimwambia shekhe fulani shekhe fulani, ukwambia ametoa wapi? Lakini ukishakumwambia Ibnul Qayyim kama umemwambia, ukishakumwambia Ibn Taymiyyah huwa kama astaghfirullah, umesema kwamba alosema ni khalifa wa mtume aloainishwa na mtume. Yani neno likinenwa na Ibn Taymiyyah wao kwa wao 100%, mwanachuoni mwingine yote hafai kunena. Ibn Taymiyyah, Ibnul Qayyim amepokea katika kitabu chake Midraju Salikina kwamba Ibn Taymiyyah asema mwenye kuleta ya Hayyu ya Qayyum mara 40 ahya Allahu qalba. Ameitoa wapi Ibn Taymiyyah? Hadithi gani? Tupeni hata kama ni hadithi dhaifu. Lakini hakuna anayelisema nini alosema ni Ibn Taymiyyah, lakini nikisema na mwingine haifai. Ya akhi, fama lakum kaifa tahkumun. Ikiwa wewe kwako wamuona huyu huja zake umeikinai na mwingine naye ana wake ambaye ana huja zimemkinai, lakini tu wewe humtaki huyu. Kwa hiyo si makosa kuleta dua haijaletwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Si makosa kuleta dua kwa idadi utakayo wewe, maadamu haikuthibiti kwamba hii yatakiwa iletwe idadi fulani na kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini dua ilothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tuilete kwa idadi fulani, hatufai kuongezea ile idadi. Lakini maadamu haikuthibiti kwa idadi fulani, twaweza kuileta kwa idadi tutakayo. Mimi nitaka kuleta, bali imekuja katika athari Abi Huraira alikileta istighfari mara 10,000, akaambiwa Mtume swalla sallam alikileta 100 mara, akasema yule, lakini yule ni mtume, mimi si mtume, mimi natakiwa nilete zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abi Huraira.
Au wewe ni mwanachuoni zaidi kumshinda Abu Huraira? Au wewe shekhe lako mbora zaidi kuliko shekhe la Abu Huraira? Twambie, maanake wengine mafidhuli. Abu Huraira sahaba aliombewa Mungu na Mtume swalla sallam, alikileta istighfari mara 10,000. Mtume alileta lini? Alipoulizwa akamwambia wewe ni bora, akamwambia la, yule ni mtume, mara 100 za mtosha, mimi hazinitoshi. Yule haleti nkutaka msamaha, yule aleta nkujiinua daraja, mimi nina madhambi. Kwa hiyo kuleta dhikri, kuleta dua, hakuna limit ya dhikri ambayo kwamba maadamu mtume hakui unlimited, hakui limited, mtume hakuiwekea idadi, twafaa kuleta bila idadi, na twaweza kuweka idadi tutakao. Sasa katika mujarabati, baadhi ya wanazuoni watuambia mwenye kusoma waman yattaqillaha baada ya swala alfajiri na baada ya swala magharibi mara saba, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh inna Allaha balighun amri qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra, mara saba Mwenyezi Mungu humkundulia katika riziki yake, humfungulia milango ya riziki. Lakini muhimu zaidi ni kusoma idha waqa'atil waqia. Ukisoma idha waqa'atil waqia lam yaftaqir yadahu, hukosi senti. Kila siku ukasoma. Hii ni kwa nasi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nasi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika kuleta hasbunallah pia kila baada ya swala mara saba ni kinga ya kukinga wewe na balaa, ni kinga ya kukinga wewe na fitna, ni kinga ya kukinga wewe na majanga. Kadhalika wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad mara 11 kila siku. Hii ni kinga ya kukukinga wewe na kila vitimbi. Ukiwa wewe wahisi kuna watu wanakutimba, kuna watu wanakufuatilia fuatilia, kuna watu wanakuendea kinyume katika mambo yako, lete wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad mara 11, mara 11, na insha Allahu taala mwenye vile vitimbi vitawarudia wao wenyewe au vitapita patupu. Kadhalika ikiwa waogopa baya lolote, lete fasayakfikahumullah wa huwa samiul alim, fasayakfikahumullah wa huwa samiul alim, fasayakfikahumullah, uchache mara saba kwa siku. Fasayakfikahumullah wa huwa samiul alim. Kadhalika wataka kumkomesha mtu shari lake, sema alaysa Allahu bikafin abda, alaysa Allahu bikafin, mara saba kwa siku. Hizi ni mujarabati. Wataka shika, hutaki niatia mi mwenyewe, sija kulazimisha. Kwa hiyo ndugu zangu, hizi tulozileta ni sunna baada ya kuswali. Zile za mwanzo tulileta ni adhkari ambazo kwamba zatakiwa tukimaliza kuswali tuzilete insha Allahu taala. Kwa kuwa tumechelewa sana, wiki ijayo tutaeleza mambo ambayo kwamba ni karaha, hayatakiwi, hayapendezi kuyafanya tukiwa ndani ya swala. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin, rabbil alamin, rabbil alamin, rabbil alamin.